Haleluya mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Na kujia kwa title inayosema kwamba mbingu wapenyao ni washindi tu walioshinda duniani. Mbingu wapenyao ni walioshinda tu duniani, wakiwa duniani. Mbingu si ya yoyote yule. Mbingu si ya yoyote yule, ili mradi tu ni mwanadamu. Hapana. Mbingu waipenyao ni wale walioshinda wakiwa duniani, walioshinda namna za uovu zote, walioshinda namna za ulimwengu zote, walio na namna za walio na maisha ya wokovu kabisa, walio na maisha ya wokovu kabisa, ndio walio na uwezo wa kuipenya mbingu, ndio walio na uwezo wa kuipenya mbingu. Yohana alisema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hutekwa, hutekwa na wenye nguvu, hutekwa na wenye nguvu, hutekwa na walioshinda, walioshinda. Nao wajiingizao hujiingiza kwa nguvu, hujiingiza kwa mchakato mkubwa, hujiingiza kwa mchakato mzito. Ndio maana Yesu alisema kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane kwanza mwenyewe, ajikane kwanza mwenyewe, akatae maisha yake, akatae mwili wake, akatae maisha yake, aone maisha yake si kitu cha thamani zaidi ya uthamani wa wokovu, zaidi ya uthamani wa wokovu, zaidi ya uthamani wa Kristo pekee. Ndio maana anasema mbingu wapenyao ni washindi tu, walioshinda duniani, walioshinda duniani. Wala mbingu si makimbilio ya walioshindwa wakiwa duniani, wala mbingu si makimbilio ya si watorokao wakiwa duniani, walioshindwa. Hapana, hapana. Mbingu huipenya walioshinda wakiwa duniani tu, huipenya walioshinda wakiwa duniani, walioshinda namna za uovu zote, walioshinda namna za uovu wote, kiakili, kimwili, kiroho, vyote. Kwa hiyo ndio maana nasema, Yohana alisema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, na wajiingizao hujiingiza kwa nguvu. Ni mchakato mzito. Mbingu si lele mama kama unayoizani. Mbingu si lele mama kama unayoifikiria. Mbingu si lele mama kwamba utaenda kugonga tu na kuingia. Hapana, hapana, hapana. Wenye kuipenya mbingu ni walioshinda wakiwa duniani. Si yoyote, si yoyote, ili mradi tu ni kaokoka, ni Bwana asifiwe, basi nitaingia mbinguni. Hapana. Si kila asemaye Bwana asifiwe basi ataipenya mbingu. Si kila aendaye kanisani ataipenya mbingu. Hapana. Mwenye kuipenya mbingu ni aliyeshinda fikra na mawazo mabaya na namna zote mbaya za ulimwengu. Si kila mtu, si yoyote mwenye kuipenya mbingu, si yoyote. Kwa hiyo jua, fikiria, tambua, shinda ulimwengu upenye. Si yoyote kila mwenye kusema Bwana asifiwe. Si yoyote mwenye kuipenya mbingu imradi tu ni mchungaji basi ataipenya. Hapana. Si yoyote kwa sababu tu ni Mkristo basi ataipenya mbingu. Hapana. Si yoyote atakayeipenya mbingu basi kwa sababu tu ni ameshika Biblia ama anasema Bwana asifiwe ama anaimba nyimbo za dini basi ataipenya mbingu. Hapana. Wenye kuipenya ni walioshinda ulimwengu. Wenye kuipenya ni walioshinda dunia. Si kila mtu, si yoyote, si yoyote. Ndio maana wengine baada ya kuushinda ulimwengu walijikuta ni automatic wanatoweka. Walijikuta ni automatic wanatoweka ulimwenguni hapa, wanaenda huko. Kwa hiyo si kila mtu, si yoyote mwenye kusema Bwana asifiwe basi ataipenya, mwenye kwenda kanisani basi ataipenya. Hapana, hapana. Mwisho wako ndio utakuwa sawa na maisha yako. Mwisho wako ndio utakuwa sawa na maisha yako.
Ulioyaishi ndiyo yatakayotengeneza mwisho wako. Maisha unayoyaishi sasa, yawe ni mabaya ama ni mema, hayo ndiyo yatakayotengeneza mwisho wako. Ndio maana tunaona waimbaji wengi, wahubiri wengi wenye namna nyingi wana mwisho ya aibu sana, wana mwisho ya aibu sana. Ndio maana nasema mbingu wapenyao, waipenyao mbingu sio yote. Ndio maana Yesu mahali fulani hapa, ngoja nikusomee mara moja. Mathayo 16 mstari wa 10 wa 24 anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane kwanza mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Mahali pengine alisema, mimi ndo njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupita kwa mimi. Huku anasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane kwanza mwenyewe, aone maisha yake si kitu cha thamani, aone mwili wake si kitu cha thamani. Hapana, mbingu sio yoyote atakayeipenya, sio yoyote kwa sababu tu ni Mkristo, kwa sababu tu kaokoka na kwa sababu tu ya kwenda kanisani, sio yoyote atakayeipenya, sio yoyote atakayeipenya kwa sababu tu ni mchungaji ama ni Mkristo ama ni kiongozi fulani. Hapana, waipenyao ni walioshinda ulimwengu, walioshinda namna za ulimwengu huu zote. Anasema apendaye dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa hiyo nasema aipenyaye mbingu sio yoyote aipenyaye, mwenye kuipenya mbingu ni aliyeshinda, mshindi aliyeshinda akiwa hapa duniani, akiwa hapa duniani. Huyo ndo uipenya, huyo ndo uipenya. Anatoka duniani akiwa ameshinda. Haitwi marehemu, anaitwa shujaa, anaitwa shujaa. Sio yoyote mwenye kusema Bwana asifiwe kwenda kanisani na kurudi basi ataipenya mbingu. Hapana, hapana, hapana. Ni maneno mengi sana ya kuongea, mengi sana ambayo naweza nikaongea na nisimalize. Basi nitakujia wakati mwingine tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na unyoshe mapito yake. Na ana heri sana mtu yule, ana heri sana mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayetekwa, atakayefungwa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, na apate kupumzika baada ya tabu yake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.